Niko hapa naendelea kuzungumza na Mzee Hassan Dalali aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na muasisi wa Simba Day. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera hapo ni Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kama ukitaka kuwa mwanahabari bora kama walivyo wanahabari wengine hapa Tanzania, nenda ukasome chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, wapo Kigoma mjini. Fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC, ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata kozi za uandishi wa habari. Lakini pia benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanasema shinda mechi zako kiurahisi, ikiwa ni sehemu ya huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi, tembelea tawi lolote la benki ya NBC kujua vile ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi. Simba Day ndiyo jambo ambalo liko usoni hivi sasa. Wana Simba ni kama vichwa vimepata moto. Simba Day, Simba Day, Simba Day, Simba Day. Yako mengi ambayo yaliwahi kupita huko nyuma mpaka leo hii Simba Day imesimama na inafanyika kila mwaka. Niko naye hapa muasisi wa Simba Day, Mzee Hassan Dalali. Mzee Hassan Dalali, wapo vijana wengi ama watu wengi ambao wanaiona tu Simba Day hivi sasa ipo na wanaihesabia ni moja ya siku kubwa kwa siku za kimichezo hapa kwenye nchi yetu Tanzania, lakini pia hata maeneo ya karibu na Tanzania. Ilikuwaje mwaka 2009 ikaanza kufanyika Simba Day ya kwanza? Historia fupi, yale ambayo uliyaona, yale ambayo mlikusudia kufanyika kwenye Simba Day, namna ambavyo mpaka Simba Day ya kwanza inapata nafasi ya kufanyika. Tupe na historia mwaka ambao umeanza na mambo mengine.
Unajua Simba Day hasa chanzo chake baada ya mimi kutafuta uwanja ule wa Bunju Mo Arena niliutafuta mimi, ushaelewa vizuri eh? Na nikaupata na nikaenda wizarani nikalipa hela kidogo kupata zile fomu za kuomba kujaza kuomba uwanja ule shilingi 4,000. Unaona? Sasa
Fomu ilikuwa inauzwa 4,000.
2,000 mimi nilichukua fomu mbili kwa shilingi 4,000. Ili moja ukikosea kujaza, si unajaza nyingine. Ndio nitumia akili za darasa la saba wakati ule lakini. Unaona, unaona. Basi ndio katibu wangu Kaduguda akajaza fomu tukapeleka kule, ndio mwanzo wa kumiliki ule uwanja. Lakini sasa kwa wakati ule klabu haina mapato. Tunategemea hela za mlangoni. Na uwanja ulikuwa karibu milioni 100 nadhani na sita kitu kama hivyo kwa wakati ule, lakini sababu ilikuwa ni eka 25 ule.
Kununua.
Sasa utapata wapi? Hatuna wafadhili, hatuna wadhamini, hatuna kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo basi likanjia wazo hilo la kuanzisha kitu kinachoitwa Simba Day. Unaona bana? Simba Day kwa ajili tukipata pesa basi angalau tukapunguze punguze kwenye uwanja ule. Na ikiwezekana hata kuujenga tuujenge. Unaona bana? Kutumia tamasha la Simba Day. Lakini pia kuuza jezi zetu, kutangaza wachezaji wetu, wanachama kujuana, katika kujenga ule umoja. Wa Mwanza atamjua Dar es Salaam, Dar es Salaam atamjua Zanzibar, kitu kama hivyo. Unaona? Na kweli imesaidia sana. Watu wanajuana, wanabadilishana namba za simu, unaona bana, mtu anamjua mtu wa Bukoba kabisa na yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kabisa sana, wanajuana sana sasa hivi. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo na kweli tulifanikiwa. Ndio mwaka 2009 tukalianzisha. Lakini mimi baada ya kuwa na lile wazo nikalipeka katika kundi la Friends of Simba. Friends of Simba wakati ule ndio walikuwa wakitusaidia sisi kwenye masuala ya usajili, kwenye mishahara kidogo kidogo, mambo mengi kwa watusaidia saidia. Lakini palikuwa na mgogoro kati ya Friends of Simba na baadhi ya viongozi wenzangu. Mkubwa tu unaona, kwenye maredio kukashiana hivi na hivi. Hata nilipokwenda kuwaambia wale vijana Friends of Simba, wakaniuliza wenzako watakubali? Nikamwambia mimi nitaenda kuwaambia tu. Kwa hiyo mimi nikaja.
Hilo yani hilo ulilivaa wewe.
Kama nitaenda kuwaambia. Kwa hiyo mimi nikaitisha kamati ya utendaji nikawaeleza, jamaa mimi na wazo hili na hili na hili. Wako waliokubali, lakini wako walionipinga. Tena walionipinga kweli kweli, sio mchezo. Na mpaka wakaitisha vyombo vya habari wakazungumza, wakasema hiyo Simba Day ni ya Dalali na Friends of Simba. Bahati nzuri mimi nimehifadhi magazeti yote nao ndani mwangu. Unaona ninayo mpaka leo magazeti.
Wakati huo.
Unaona bwana. Na picha za wale ambao walikuwa wamenipinga sana, ambao viongozi wenzangu. Lakini baadhi ya kina Kaduguda na ndio walikubaliana na mimi, tukalianzisha hilo. Unaona bwana. Basi mimi nikamwambia Simba Day itakuwepo. Kwa sababu wao waliitisha mkutano wakapinga, mimi niko Bagamoyo nafungua tawi la Simba. Usiku naona kwenye nadhani kwa ITV tu kama au Channel 10. DTV sio wakati ule. Unaona?
Mimi usiku nikapanda gari ule ule, karudi Dar es Salaam. Na mimi asubuhi nikatisha mkutano. Elewa, waandishi wa habari nikasema Simba Day ipo na timu ya Villa imeshafika, mwenye nyekundu avae, mwenye nyeupe avae, tukutane shamba la bibi.
Tukutane wakati huo.
Ndio wakati huo unaona bwana. Na makamu wangu Mungu amrehemu, makamu sisi Waislamu tunaambua mwenzako tangu mbele yake umzungumzie mambo mema.
Mambo mema.
Lakini aliongoza lile kundi la kupinga. Pale nikamwambia huyu bwana Yanga huyo bwana. Ikawa kesi kubwa hiyo juu. Mpaka baraza la wazee likatwita. Kwani umemwita mwenzako Yanga? Ambia sasa jambo kama hili jambo jema nalikataa kwa vipi sasa? Alipe sababu kukataa sasa. Akiniambia yangu mimi na au na Friends of Simba sio sawa sawa, no. Lakini kwa bahati nzuri ikaendelea na akaona sasa mwaka uliofuata sasa akaona faida yake sasa, na akashiriki tena. Kwa hiyo nilipata kidogo, nilipata mkukakasi kwenye lakini nashukuru Mungu viongozi wote waliofuata baada ya mimi mpaka leo wanaendeleza.
Kuya.
Na wapongeza sana. Kuja Aden pale akaliendeleza vizuri sana, kaja Evans Aveva akaliendeleza vizuri sana, akaja Mkwabi naona akaendeleza vizuri sana. Sasa kuna Mangungu analiendeleza vizuri sana, napongeza kina Try Again wanaendeleza vizuri sana. Ni jambo jema sana. Ni zuri sasa. Si unaona maelfu ya watu wanavyojaa? Si mchezo, na watu wanapata fursa ya kuuza vitu vyao kama ajira. Mama ntilie wanauza vyakula sana sana.
Biashara nyingi, watu wanakuwa wengi.
Watu wanafanya biashara nyingi kutoka na Simba Day. Naona na hata wale jamaa zetu niliwaambia kwamba hili jambo ni zuri, igeni, walikataa. Ni kama mnaona aibu kuita kabisa, kama mnaona aibu kuita Yanga Day basi tena Kilimali Day.
Uliwaambia pia na wakati
Wakati mwalimu Kamili yuko hai, unaona? Lakini baada ya miaka 10, baada ya miaka 10 ya Simba Day na wao ndio wanaanzisha.
wanaona
Tena angalia basi, Mungu mimi sio amenipa kipaji gani. Wakati ule siku ya Simba Day ya mwaka wa 10 na wao ndio Yanga mwaka wao wa kwanza. Unaona? Ahmed Ally wakati yuko Azam TV. Alinioji pale. Unaona? Akama wananchi vipi bwana siku yao? Nikamwambia kama wao wanajiita wananchi, sisi tunajiita wenye nchi. Unaona vizuri?
Mwaka wa 10 wa Simba Day.
Na mwaka wa kwanza wa Yanga kuanzisha Simba Day yao.
Ahmed Ally
Alinioji mimi pale. Unaona bwana? Vipi wananchi siku yao siku mwananchi kama wao ni wananchi, sisi ni wenye nchi, maana wazalendo, kwa sababu mwananchi hata mchina anaweza kuwa mwananchi, sasa akapata passport. Sasa angalia lile neno wenye nchi mpaka leo linakwenda. Lakini lilisema mimi mwenye mzee Dalali, unaona?
Dalali.
Mpaka leo linasema wanaandika pale katika hapo ya Simba wenyewe, lakini utakuta ash wenye nchi. Nani alianzisha lile neno? Hassan Dalali. Sasa ndio Mungu unajua vitu sio tungine anatupa vipaji vitu fulani fulani, vitu kama hivyo.
Natamani pia kujua ule mwaka wa kwanza kabisa mwitikio wa mashabiki licha ya hawa ambao walikuwa wakikupinga kuianzisha Simba Day.
Sasa unasema kwanza niwashukuru sana Klaus. Kiukweli kabisa. Klaus ndio alikuwa wadhamini wa kwanza wa Simba Day. Unaona? Na waliitangaza sana. Yaani walipromote sana ile Simba Day la kwanza kabisa. Unaona bwana? Yule marehemu Ephraim Kibonde, unaona akina Kusaga wale, akina Ruge, unaona bwana? Hata mapato tumeona kuhesabia katika ofisi za Klaus kule Mikocheni. Unaona? Kwa mimi nawapongeza sana. Yaani jamaa wale walitusaidia sana. Na ilikuwa wao sasa ndio watuletee timu ile Zamalek, wakati Zamalek na waka kweli kweli. Haiko bahati mbaya ilishindika kwa wao wenyewe kule, ikawa Villa, Sports Club Villa.
Ikaja vile.
Unaona? Kwa hiyo kutokana na walipofanya ile promotion ya ile tamasha, walijaa watu sana. Walijaa watu mpaka nje, walishindwa kuingia ndani. Mwaka wa kwanza huo. Na mgeni wetu alikuwa mzee Samuel Sitta, spika wa bunge kwa ule. Kabisa kabisa. Ndio alikuwa mgeni wetu, Simba mwenzetu. Maana yake yule mzee Sita mimi nimempa kadi na kadi yake namba 6, kwa sababu yeye Samuel Sita, tukasema hii kadi namba 6 itakuwa kama vile alivyompa mzee Kawawa, nimempa kadi namba 1 na nimpelekea mimi mwenyewe pale Lumumba pale.
Hii namba 6 ni ya kwake.
Maana watu wanasema sema maneno maneno bila mpa. Mimi ndio nimempelekea mzee Kawawa kadi namba 1 ya Simba. Nikasema mzee namjua vizuri, alikuwa rafiki wa baba yangu, namfahamu vizuri sana kama ni Sunderland. Unaona bwana? Kwa hiyo kadi namba 1 atapewa mzee Kawawa. Nikampelekea mimi pale, na nikakuta kijana wake pale anaitwa Luanda Mkude, ndio alikuwa mtu wake pale wa mambo ya ulinzi pale. Kama mzee yupo ingia ndani. Nikamkabidhi kadi namba 1. Ndio. Wengi tu mzee Sumai nilimpa namba 2. Mimi mwenyewe kadi yangu namba 3. Naona mimi kadi ya Simba kadi yangu mimi namba 3.
Namba 3. Ya pili alikuwa nani?
Ya pili kwa Sumai.
Somali. Kwanza
Wote mwapa mimi, wote mwapa mimi. Mpaka mzee Makamba nimempa kadi namba 15. Nimempelekea Morogoro akiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro wakati ule.
Mapato unakumbuka ilipatikana kiasi gani au kiingilio cha chini ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 70 kwa mara ya kwanza.
Mapato.
Kwa milioni 70.
Mzunguko ilikuwa
Mapato ya jumla ilikuwa milioni 70. Acha kuja ukikata si uwanja si nini, lakini ilikuwa tulipata milioni 70.
Na kwa namna ambavyo hivi sasa Simba Day inavyoendelea kufanyika au mapokeo ya wanasimba uwanjani, unakuwa unahisi kitu gani mwendelezo wa Simba Day unavyoendelea?
Yaani kwanza nikiona mimi sasa hivi ninashangaa. Ndio maana sasa nikaamua mimi sasa kila mwaka na mimi nazunguka uwanja ule. Ili watu wajue kama yule mzee ndo nani, sasa yule mzee si ndo muasisi wa ile no. Yaani inakupa raha ukiona ule umati. Kwa mfano Ahmed Ally anafanya kazi nzuri sana Ahmed Ally, unajua, katika uhamasishaji. Anafanya kazi nzuri sana kijana yule. Kwa utakuta uwanja unafurika, unajaa na ile mipango yao, si makaratasi mekundu, makaratasi meupe.
Meupe.
Yaani jamaa sisi hatufikii hata kwa punje ya mchele au ya mtama. Sisi tuko vizuri unajua. Na kwa sababu uhamasishaji kijana Ahmed Ally yuko sawa sawa kwenye kuhamasisha. Na washabiki na wapenzi wa Simba wanaitikia, wanamkubali msemaji wao katika uhamasishaji. Unaona bwana? Kwa hiyo utakuta sisi tunaweza tukajaza uwanja. Yaani wewe mwenyewe utashangaa. Mimi si nakaaga pale naangalia sana. Ndio Simba Day imekuwa namna hivi. Sababu zamani ilikuwa shamba la bibi. Uwanja unachukua watu kama 60,000, lakini wanakuwa zaidi ya 60,000. Wanaweza kufika talaki watu. Sababu watu wengine wanakaa katika ngazi na wengine wako nje. Mapenzi ya timu yao. Shauri vizuri eh? Mapenzi ya timu yao. Watu wanapenda sana timu yao unajua. Hasa washabiki wa Simba. Mimi sizungumzie washabiki jamaa kule. Nasema washabiki wa Simba wanapenda sana timu yao sana. Na ndio wanategemea wakifika uwanjani waone matokeo mazuri. Shaelewa eh? Lakini hawana matatizo sijui mara vurugu, sijui hao hiyo hawana. Wao burudani tu.
Na kwa msimu huu pia tumtegemee Mzee Hassan Dalali akienda kupiga raundi vile vile kuzunguka uwanja.
Mungu kama atanipa afya na kama wataniruhusu, bado huwezi kujua bwana. Unaweza kwenda pale kwamba bwana mzee usizunguruke. Lakini kama wataniruhusu kuzunguka basi nitazunguruka. Kama wataniruhusu sana. Mimi najisikia raha sana. Usisikie bwana. Kama umeanzisha kitu fulani afu kile kitu kinakuwa na tija, lazima utajisikia raha. Unaonaje waliopigania uhuru wa nchi hii? Watajisikia vizuri tu, hata vizazi vyao.
Kwamba baba yetu
Baba yetu alipiga sana tena. Kwa hiyo na mimi nafurahi sana kwa sababu wanaendeleza. Angetokea mtu mwingine sasa kwanza leo hamna, basi ingekuwa hamna. Lakini nashukuru kwa viongozi wote wote toka nilipotoka mimi mpaka leo wanaliendeleza hilo jambo, ni jambo zuri sana. Hata watoto wadogo sasa wanakuwa katika mazingira hayo. Unaona? Simba Day, Simba Day, Simba Day sana. Hata huyu mjukuu wangu anasumbua sana. Nishamnunulia jezi hapa. Anasumbua Simba Day, anasumbua sumbua sana.
Na umemzungumzia Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, anakufurahisha sana.
Ana. Kwa kweli yuko vizuri mtoto. Kwanza hana kashfa. Unaona? Anaongea vizuri, unaona? Na anajali kazi yake. Halafu yeye anacheka cheka tu, unaona? Yaani hana vile sio kuongea umekasirika utafikia askari jeshi. Yeye anatabasamu tu, unaona bwana, yuko vizuri.
Ikikuume ikume.
Kuma, lakini yeye yuko free. Yaani yeye katika utani wa jadi yuko vizuri sema
Mwambie neno moja kuelekea Simba Day.
kwa sababu mimi nimemuona anahamasisha na aendelee kuhamasisha. Naona na aendelee kutuletea vitu vipya.
Kibegi.
Si zamani kule unakumbuka wakati ule lete mzungu siku zile Ahmed Ally. Wana Simba Ahmed Ally. Sasa najua mwaka huu inawezekana akali mipango yake si, lakini no, yuko vizuri sana. Yaani kuna watu wametengeneza mpaka CD mpaka kwenye harusi. Lete mzungu. Si ulikuwa unaona ile mpaka makanisani sana yuko vizuri.
Lete
Najua ni mbunifu kusema kweli. Siko vizuri sana.
baraka zote anazo.
Sana sana.
Kwenye Simba Day yako mengi yatakayofanyika, kutambulisha wachezaji, lakini pia kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya bingwa kutokea pale Zambia, Power Dynamo. Nadhani ni mchezo wa namna gani ukizingatia kwa mchezo wa kwanza mara baada ya msimu 2022 kuisha kuelekea kwenye ngao ya jamii na hatimaye msimu.
Na mimi mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Power Dynamo naona ni timu ya siku nyingi. Ina uzoefu mkubwa katika masuala ya kimataifa sana, miaka mingi tu. Kwa hiyo naamini mpira utakuwa mzuri na sisi tunakuangalia wachezaji wetu. Burudani kabisa. Mtu anashusha anaweka hapa na vingine anapiga basi mambo safi kabisa. Na mimi mwaka huu tutakunywa chai kwa gomba la mdizi. Maana kuna kikombe cha mgomba wa ndizi ile. Ndio mwaka huu tutakunywa chai.
Unakuja unateleza.
Teleza.
Wanasimba kama mmepania sana kutokana na wenzenu walivyofanya nini?
Amna. Mbona sisi kila kitu ni sisi? Yaani kila kitu ni Simba tu.
Ushaelewa? Toka enzi hizo hata viatu ameanza Simba, kupanda ndege ameanza Simba, kujenga majengo Simba, magari Simba, kila kitu Simba, kuingia nusu finali, kuingia finali Simba, ubingwa wa kwanza mwaka 65 amechukua Simba. Ligi ilipoanza mwaka 65 amechukua Simba. Hata mapato. Unajua watu wanaficha ficha zile habari. Hata mapato. Simba tuligomea sisi. Kama hatuwezi kucheza ligi hii kama hatugawani mapato. Kwa sababu ilikuwa zamani ukishacheza mechi chama cha soka kinachukua hela zote zile. Nyie mnaambulia kula machungwa tu, unaona ba? Simba waligoma. Na ndio mpaka leo unaona mapato wanagawana timu na timu. Lakini Simba ndio ilianzisha hilo jambo. Watu wanafanya wajui, lakini ukweli ndio kwamba Simba sasa hatuchezi, tukubaliane tugawane mapato timu zote mbili hapa. Unaona? Basi hao tukapewa adhabu kidogo, lakini ikakubalika ile. Ndio mpaka leo.
Sawa, Mzee Dalali, zungumza na wana Simba kuelekea msimu ujao, imani yako na kikosi hiki cha Simba.
Kikosi kizuri. Ndio nasisitiza umoja. Tujenge umoja na mshikamano. Masuala ya uchaguzi, narudia tena kusema masuala ya uchaguzi yameshakwisha. Viongozi waliopatikana ndio viongozi wetu wa Simba. Tuwape ushirikiano kuhakikisha tunafanya vizuri. Makundi yanavuruga sana. Makundi yanavuruga sana. Timu na kuwaweza kufanya vizuri kutokana na makundi. Hata kuna watu wanaweza kutumia nafasi ya kuhujumu. Sasa wenyewe wanagombana kule. Kwa sababu kama wewe ukigombana ndugu yako, unaona bwana. Jirani kama kuna mwanga jirani huko basi anatumia nafasi hiyo anachomekea hapo. Kwa hiyo mimi nasema wenzangu, wanachama wenzangu, wapenzi wangu jamani, au washabiki, kwamba tutoe support kwa viongozi wetu, ndio wameshachaguliwa na ndio viongozi wetu wa kiukweli. Naona bwana, tuwape support kuhakikisha kwamba Simba mwaka huu tunarudisha heshima yetu, tunakuwa mabingwa na kwenye mashindano ya kimataifa tunafanya vizuri zaidi. Masuala ya uchaguzi yameshakwisha. Hakuna tena kurudia au urudii uchaguzi huo mpaka 2027 huko. Tutoe support. Tutasajili timu nzuri kama hiyo tumesajili na kupongeza viongozi. Na kama hatuko sawa sawa inaweza kuleta kitu fulani manake ambacho hakina maana yoyote. Unaweza kufungwa kimpira ukasingizia mwenzako, mwenzako mkaanza kupigana kundi au unawazuia watu fulani wasiingie ndani hao. Au ndio wanataka kutuhujumwa. Kitu ambacho sio sawa sawa.
Asante sana, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana, shukuru sana.
Kama kuna lolote hapa ni nyumbani eh?
Hapa ni nyumbani kwangu. Karibu sana.
Asante. Naam, mwanamichezo, nilikuwa nikizungumza hapa na jina kubwa. Kuna lile jina la utani lile.
Field Marshal.
Field Marshal.
Au handsome boy.
Handsome boy.
Handsome boy.
Mwenye matunzo.
So unaniona? Niko fresh.
Nakuona. Sasa nilikuwa nikizungumza hapa na Handsome Boy Field Marshal, anaitwa Hassan Dalali, muasisi wa Simba Day. Simba Day ndio siku ambayo wanasimba wengi wanaiangalia hivi sasa kwa sababu zimebaki siku chache, siku kuu hii wenyewe wanakuambia. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikuache na habari za vunja bei. Jezi za Simba wanauza pale, jezi za Yanga wanauza pale, kutaka jezi za Singida Fountain Gate wanauza pale, na jezi ya timu yoyote, fika kwenye maduka yao kwa ajili ya kupata jezi hizo. Lakini pia Vijana Real Estate kwa ajili ya kupata viwanja ambavyo tayari vimepimwa. Wanapatikana Tegeta Azania Chief House, ghorofa ya kwanza. Nenda hapo ujue ambavyo unaweza kupata kiwanja. Namaliza na Mpenja Baba Shop. Handsome Boy, upite Mpenja Baba Shop.
Naam. Hamna wasiwasi, nitakuja.
Utaenda. Handsome Boy amesema wewe ni nani ukatae. Mpaka wakati mwingine tena mwana michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 23 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.